Unakaribishwa WRM Church Kivule, Dar es Salaam. Prophet Nicholas Suguye ameombea wengi na wamepona.
Nikawa namwambia mwanangu, hebu simama, na mwanangu akapokea uponyaji papo kwa hapo, siku ya kwanza tu.
Kuna taarifa tumeweza kusikia pembeni pembeni kwamba kuna viongozi wanaojiita watu wa CUF, wanaojiita viongozi wa CUF. Tuwajulishe wanahabari kwamba na Watanzania kwamba uongozi wa chama cha wananchi CUF ni mmoja, hakuna CUF mbili, CUF ni moja. Mwenyekiti wake ni Profesa Lipumba, kaimu katibu mkuu anayekaimu sasa hivi ni mimi hapa Mheshimiwa Sakaya, na viongozi wa kurugenzi wako pembeni yangu hapa ndio viongozi halali wa chama cha wananchi CUF. Kwa hiyo wengine wote ambao wanatangaza kwa pembeni walipo watu watambue wala wasitambulike, na kila wanachokitoa kwa pembeni ni ya kwao, sio ya chama. Kwa hiyo baadhi ya tetesi ambazo tunazisikia pembeni pembeni kwamba kuna watu wanasema CUF tumesusia uchaguzi, hayo ni ya kwao, lakini CUF kama uongozi, CUF ambayo inaongozwa na katiba yetu, tumetangaza kabisa rasmi kwamba tunaingia kwenye chaguzi zilizoko mbele yetu, tunakwenda kushiriki, tunakwenda kugombea na tutasimamisha wagombea maeneo mbalimbali. Kwa hiyo tunaomba waandishi wa habari msaidie kutujuza wanachama wote wa CUF popote pale walipo, wale wote wenye nia kwa ajili ya kuchukua fomu na kujiandaa kwa ajili ya kugombea, waanze kuchukua fomu. Tunaanza kutoa fomu kutokana na ratiba tuliyopewa na serikali kuanzia tarehe 8 mpaka tarehe 14 kwa upande wa bara tunaanza kutoa fomu, lakini pia kwa upande wa Zanzibar pia imetolewa tarehe kuanzia tarehe 15 mpaka tarehe 10, kampeni zinaanza tarehe 15 mpaka tarehe 10 mpaka tarehe 11 Agosti, na uchaguzi utakuwa ni tarehe 12. Kwa hiyo tunachowaomba wanachama wote wapuuze taarifa ambazo zinatolewa na watu ambao sio viongozi wa CUF. Tunaomba wote mwenye wasiwasi wote watujulishe sisi viongozi na watupigie simu. Kuna mkurugenzi wa uchaguzi yupo, mkurugenzi wa habari yupo, mkurugenzi wa ulinzi yupo. Kwa hiyo kuna viongozi wote ambao wanaweza kupata taarifa ambazo ni za uhakika, wasisikie maneno kutoka nje na wakayachukua. Wapuuze kila taarifa inayotolewa na mtu ambaye sio kiongozi wa chama. Lakini ni kwa nini tunaingia kwenye uchaguzi? Tunaingia kwenye uchaguzi kwa sababu tunayo sababu. Kwanza, kama chama cha kisiasa kikatiba na kwenye sheria ya uchaguzi, chama cha kisiasa ili kuweza kujenga lazima ushiriki kwenye chaguzi zinazotangazwa na serikali. Lakini pili, tunashiriki kwa sababu tunayo lengo la kuhakikisha kwamba chama cha wananchi CUF kinapatia wa Tanzania viongozi makini. Baadhi ya maeneo mengine ambapo yametangazwa kama kata mbalimbali ni maeneo ambayo yalikuwa yanaongozwa na CUF, wameacha kazi zao, wameingia kwenye vyama vingine. Kwa hiyo sisi tuna ulazima na kila sababu ya kuhakikisha kwamba tunaweka tena wagombea wa CUF pale na waweze kushinda yale maeneo ili waendelee kuyaongoza, kwa sababu waliona uongozi wetu. Kwa hiyo tunayo sababu. Lakini ya pili, kuna baadhi tumejifunza kwamba kwa upande wa Zanzibar kuna wawakilishi ambao walikuwa wameshinda kwenye chaguzi zilizopita, hawakupewa fursa kuweza kuongoza. Kwa hiyo tulipoteza zile nafasi. Kwa hiyo tunapata nafasi sasa hivi tunaitumia kwa nguvu zote kuhakikisha kwamba tuwe na wawakilishi upande wa Zanzibar, tuwe na wabunge upande wa bara, kuhakikisha kwamba wananchi wanapata uongozi ambao ni uongozi makini kutoka ndani ya chama cha wananchi CUF. Kwa hiyo hatutasusia uchaguzi kama inavyosema huko nje, wala hatupangi kususia. Ni wajibu wetu kama chama kushiriki, tutashiriki, tumejipanga, tunahakikisha kwamba wananchi wote watatupa ushirikiano na watajitokeza vizuri kugombea nafasi mbalimbali, na tumejiandaa vizuri kuhakikisha kwamba tunashinda uchaguzi kwa ajili ya kutoa viongozi makini wa kuweza kusaidia Watanzania. Baada ya hayo mafupi, letu ni hilo, lengo letu ni hilo limoja tu, msaidie kutuza Watanzania maeneo yote kwamba tunakwenda kushiriki kama chama na tumejiandaa vizuri, tumejipanga kwenda kushiriki chaguzi zetu kama zilivyotangazwa na serikali. Asanteni sana.